Chini anadevela.
KISUGU, dakika 90 zimewapa ushindi ninyi kwa goli 1-0. Mechi kwa tathmini yako mwenyewe kama shabiki jukwani pale, hisia zilikuwa za namna gani?
Hisia zilikuwa kidogo zimekwenda kutumiza kwa sababu lazima tukiri mechi haikuwa nyepesi. Mechi ilikuwa ngumu. Unajua kuna muda mwingine mashabiki tunakuja na yale matokeo yetu katika pitch. Tuliangalia Geita historia yake, maana mara nyingi tumekuwa tunawafunga wala hawajawahi kupata suluhu, tukatengeneza imani kwamba leo tunakwenda kuwapiga nyingi Geita. Lakini kwenye pitch nafikiri kila mmoja ameona Geita ile ambayo tulikuwa tunafikiria sio hii, lakini jambo kubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Simba kuona kwamba tunapata matokeo dhidi ya Geita na kuchukua point 3. Kwa sababu tulikuwa na operation kanda ya Ziwa, tumepambana Kigoma kuchukua point 3, tukaja Tabora ni yetu kuchukua point 3, tukaja Mwanza kwa Azam ni yetu kuchukua point 3 tukapata moja. Lakini operation hii jambo letu kubwa lilikuwa kuhakikisha tunakusanya point 12 kwenye kanda ya Ziwa. Lakini football ina matokeo yake, tumekusanya point 10, tunamshukuru Mungu, tunarudi Dar es Salaam ili kuona namna ambavyo tunaendelea na michakato mingine. Lakini nichukue nafasi hii niwapongeze sana wana Mwanza. Niwapongeze sana mashabiki wa Simba wa Mwanza namna ambavyo walivyokuwa wanajitoa na kwenda kuisupport timu yao. Hii inaonyesha si mapenzi bali ni nini? Ni mahaba. Kwa hiyo kimsingi lazima tuseme mechi ilikuwa ngumu, mechi ilikuwa nzuri, lakini mwisho wa siku timu iliyocheza vizuri, timu ambayo ina wachezaji quality wamekwenda kuamua, tumepata point 3, tunamshukuru Mungu.
Ni namna ambavyo mmepata matokeo katika mchezo wa hivi leo. Binafsi wewe KISUGU, ukijaribu kuangalia kwenye alama 12 ambazo mlikuwa mnazitaka, mmepata alama 10. Unajipongeza kiasi gani?
Kwanza kabla ya kujipongeza mimi lazima tuwapongeze wachezaji wetu ambao walipambana kwenye jasho na damu. Ratiba ilikuwa ngumu sana. Angalia namna ambavyo mechi tatu hizo wamecheza, nafikiri takriban kati ya siku 12 mpaka 13 wamekwenda kucheza mechi ngapi? Wamekwenda kucheza mechi tatu. Kwa hiyo lazima tuwapongeze wachezaji wetu walipambana jasho na damu ili kuhakikisha wanapata matokeo mazuri.
Kwa namna ambavyo mmecheza kwenye mchezo wa leo. Mchezo uliopita mlikuwa na malalamiko sana sana baada ya mechi. Vipi leo?
Kwa asilimia 70 mwalimu nafikiri kwamba alifanya vizuri, nani coach, nani mwamuzi alifanya vizuri. Unajua kimsingi watu wa Simba wote tunaamini kwamba waamuzi ni binadamu. Na watu wa Simba wote tunaamini kuna makosa kibinadamu. Na watu wa Simba wote tunaamini kuna makosa ya makusudi. Kwa hiyo sisi watu wa Simba akifanya mtu kosa la kibinadamu tunajua kwamba pale amefanya kosa la nini? La kibinadamu. Na akifanya kosa la kimakusudi tunakwenda kusema kwamba pale kuna kosa la nini? La kimakusudi, kwa sababu tunaamini hakuna mwanadamu aliyekamilika, kila mwanadamu ana nini? Ana udhaifu wake. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwangu lazima nimpongeze mwalimu aliochezesha nani, mwamuzi aliocheza leo. Nafikiri kwamba kwa asilimia 70 alijitahidi, yako makosa ambayo yalijitokeza, lakini kimsingi kwangu alikuwa makosa ya kibinadamu tu.
Kwenye kile ambacho mmekipata sasa, mnarejea kwenye mechi zingine za mzunguko wa pili, kujaribu kuangalia bado mbilinge mbilinge za ubingwa wenzenu wameshinda jana, mnapata wasiwasi wote?
Unajua siku zote ukiniambia mwenzetu ameshinda, hapa tulipokuwa hapa Mwanza kuna karibia sana Bukoba. Bana, Bukoba upande gani? Huko kushoto kwangu. Kuna mwanadada mmoja ametoka huko alikuwa anaimba sana mambo ya dini. Lakini kuna nyimbo moja alisema nibebe, nibembeleze, nibebe, unamjua huyo? Kwa sababu Rose Muhando huyo. Na ndio maana leo hii sisi wakati tunashinda mlikuwa mnawaambia watu kwa kutekeleza majukumu yenu kwamba Simba wanashinda lakini hawana furaha. Sasa hivi mna taarifa kuna watu wanaongoza ligi lakini hawana furaha.
So wamesherehekea miaka 89 jana.
Nasema hivi, unakubaliana na mimi kuna watu wanaongoza ligi hawana furaha?
Jana walikuwa na furaha miaka 89.
Mimi nazungumzia matokeo.
Nazungumzia matokeo.
Kama furaha hata mimi nayo leo birthday yangu na mimi nimezaliwa tarehe 12.
Birthday yako. Hongera sana bwana.
Kwa hiyo lazima niseme turudi katika ukweli kwamba wenzetu kwa wanaongoza ligi na ligi marathon, michezo bado mingi. Mimi naamini tunaendelea kupambana. Inshallah malengo ya Simba yatakwenda kutimia, maana yake tutakuwa mabingwa wa NBC.
Bwana, umeona alichokiongea Fiston Kalala Mayele. Mayele ametoa ya moyoni kwenye kile ambacho nafikiri hakiko sawa, akiamini anachukiwa chukiwa. Wewe baada ya kukiona kile, nini kilikujia?
Moja, ulinikumbusha ule msemo anasema mwana kulitafuta, mwana kulipata. Kuna timu ya mpira na kuna timu ya propaganda. Si umeelewa vizuri? Wachezaji hawa mimi naamini ni wafanyakazi kwenye hizi timu. Na watu wa Simba tunaamini kwamba wachezaji ni wafanyakazi kwenye nini? Hizi timu. Si ndio? Kuna muda mwingine mchezaji anaweza akacheza kwako kwa maslahi, na kuna muda mwingine akiona maslahi madogo akitafuta sehemu nyingine kwenda kufanya kazi, maana yake huyu si adui yako. Zaidi kunatakiwa umuombee kule ambako unakokwenda, kwa sababu mpira ndio maisha yake. Na ndio maana nyinyi waandishi mnakuwa mashahidi. Uwanja CCM Kirumba mjini Mwanza hapa Siku mbili tatu mlikuwa mnafanya mahojiano na Felix Mumba Sunzu. Endapo Simba kama tungeishi naye vibaya, angekuja kutusapoti. Juzi mlikuwa mashahidi kwa maana kwamba wakati wa Simba Day anakuja mtu mmoja anaitwa Emmanuel Anodi Okwi. Maana yake tunajua wachezaji wanapokuja kuchezea hizi timu wanakuwa sio maadui, wanakuja kufanya kazi, wakiona maslahi madogo wanakwenda sehemu yenye maslahi makubwa. Niwaambie tu wa Dar es Salaam Young Africans, mpira si uadui. Wajaribu kukitathmini na kuthamini kile ambacho alichokifanya King Fiston Mayele kwenye timu yao. Leo sio mtu wa kumpa vitisho na kashfa kwenye mitandao kiasi kwamba inapelekea King Fiston Mayele naye anaamua kufanyaje? Kwenda kufunguka. Na tumwambie aje Sunday Manara, aachane na Mayele, mwache aseme.
Asimzuie zuie?
Amemwandikia.
Ampiga mikwara.
Anamwambia King usiongee, anamwambia brother acha mimi niongee Bugatti kwa sababu ninachokutana nacho mimi ndo unafanyaje? Mimi najua. Umeelewa? Na hii inaonyesha namna ambavyo wenzetu sio watu wa mpira. Namna ambavyo mpira wanavyofanya kwa uadui. Mpira sio uadui. Hawa wachezaji mpira ni maisha yao. Wanapokuwa katika timu yetu tuwa support, na wanapokwenda kwenye timu nyingine tuwaombee heri.
Shukrani sana Kisugu.
Asante sana.